Baadhi ya vyakula ambavyo vinachochea sana hali ya kiungulia na hivyo imekupelekea wewe kutibu changamoto ya kiungulia, lakini bado unashindwa kupata suluhisho la moja kwa moja. Watu wengi mnapenda kutumia sana vyakula vya kukaanga. Hapa nazungumzia mandazi, chapati, mihogo, egg chop na vitu vingine. Vyakula hivi vinabeba mafuta mengi sana, kwa hivyo hupelekea kushindwa kufanyiwa umeng'enyaji kwa haraka, na hivyo hupelekea wewe kuwa na hali ya kuvimbiwa au tumbo kujaa gesi sana. Lakini aina ya pili, unaweza kuwa unatumia chai, hasa chai ya rangi na wengine chai ya maziwa. Chai hii huwa inaenda kulegeza ile lower esophagus sphincter muscles. Hiyo ikilegea hupelekea ile asidi yako kuweza kurudi juu, na hivyo kiungulia kinaongezeka sana. Lakini jambo lingine la tatu, kula kwa haraka haraka sana, yaani unakula bila utulivu, unakula kama unakimbizwa na unakula ukiwa wima. Vitu hivi ni vidogo, lakini usipovizingatia vinakupelekea kuchochea hali yako ya kiungulia. Ikiwa ni wewe unateseka na hali hiyo, unaweza ukarekebisha mfumo wako wa maisha kwa kuzingatia vitu hivyo, lakini kama unahitaji dawa pamoja na utaratibu maalum wa kukusimamia kuhusu lishe pamoja na hiyo dawa, unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba ambazo ziko chini ya video hii ili niweze kukusaidia kupata suluhisho la kudumu.